Tunaposema wana wa Israeli, maana yake ni wana wa nani? Wa Yakobo. Ni familia ya mtu. Yaani Bible imejaa familia za watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi na familia. Mahali popote, stori zozote, maandiko yoyote utakayoyasoma, asilimia kubwa utaona Mungu alifanya kazi na nini? Na familia. Na huwa ninawaambiaga watu, ndio maana Ukristo wa kweli tunaupima kwenye familia. Nilikuwa nawaambia huko tulikotoka kwamba ndio maana ili ulijue kanisa, hilo kanisa ni la kiroho. Ninawaambia unalipima hilo kanisa kwa kuangalia makundi makubwa mawili, ili ujue hiyo chakula wanachokula kutoka madhabahuni kiko sawa. Lazima upime makundi mangapi? Mawili. Hayo yatakuonyesha kwamba hilo kanisa ni la kiroho au ni kikundi cha watu tu wanakusanyika hapo kusalimiana. Familia kwenye hayo makundi mawili, kundi la kwanza ni vijana. Vijana wa hilo kanisa watakupa picha kwamba hilo kanisa ni la kiroho au sio la kiroho, kwa sababu vijana ni watu ambao shetani anawatumia kwa wazi, hawawezi kujificha. Lifestyle zao zitakuonyesha hawa ni wa kiroho au sio wa nini, sio wa kiroho. Siku zote vijana ndio wana present church, ndio wanawakilisha kanisa zima. Unasema pastor, why vijana? Kwa sababu nawaambiaga watu, wazee asilimia kubwa ni watenda dhambi waliolitaya. Yaani wazee ni retirement ambao kuna dhambi nyingi wanatamani kufanya, lakini umri umekataa, hawezi kufanya. Labda tuzee tunaweza kuwa tuchawi tuchawi hivi, lakini kuna dhambi hawawezi kufanya kwa sababu ya umri umeenda. Ndio maana unaweza ukasema huyu mzee ni mtakatifu. Hapana, umri umempita. Kuna dhambi anatamani kufanya, lakini umri wake umekataa. Lakini vijana ni watu ambao wako active. Chochote ambacho shetani anataka kutumia ni vijana. Ndio maana angalia, dhambi nyingi zinafanywa na nani? Na vijana. Vijana ndio wengi ni majambazi. Wazee ambao walikuwa majambazi wanabaki kusimulia tu. Wakati wa ujana wetu tulikuwa tunaenda Mombasa, tulikuwa tunaenda wapi? Lakini sasa hivi hawezi. Umri umefanyaje? Umeenda. Waangalie hata dhambi ya umalaya na uzinzi wanaofanya ni nani? Ni vijana. Wazee wamelitaya. Kana kwa ni kamalaya kaliko litaya. Kana tamani kufanya umalaya, lakini umri umefanyaje? Umeenda. Wifi ilishakata. Hawezi kusachi mafaili. Lakini vijana wamelipa wifi, iko kamili, iko full, network iko sawa. Sasa hawa ambao network iko sawa, unapoona hawafanyi umalaya na uzinzi, wametishwa na neno la Mungu, wamekamatwa na mafundisho, hapo ndio tunasema hilo kanisa ni la kiroho, kwa sababu wana uwezo wa kufanya lakini hawafanyi. Wamezuiliwa, wanasubiri mpaka watakapooa, mpaka watakapoolewa. Lakini ukiona vijana wako kwenye hiyo kanisa, tumabinti tunashinda kwenye mageto ya wanaume kwenda kujikumbushia nyimbo na pambio za kanisa. Tumabinti tunaenda kufua manguo kwa vijana, tunapika, tunafanya nini, tuko huko. Ujue bado hatuko na neno lenye kuwapa adabu. Amen. Ukiona tu binti tunachumbia ovyo ovyo, lakini uchumba wao sio ule uchumba. Yaani umai kuona uchumba ambao ni sio uchumba, ni umalaya. Mpaka wanaanza kuitana My husband, my wife. Wakati hata kwa wazazi hawajatambulishwa, mchungaji hajui, alafu wanaita my husband. Unauza huu husband unaotoa wapi? Vijana mko hapa? Haraka, mbona kama vile mnaniangalia hivi kama nyie ndio mna present church. Tabia zenu ndio zinafanya watu waheshimu kanisa la mahali hapa. Yaani ukiona tu vijana tuna tabia za ajabu ajabu, tatizo tunaanza kujiuliza, hivi chakula wanachokula cha kiroho kimewasaidia? Kwa sababu kama delicious food ya kiroho iko sawa, hatutegemei kuona vijana ambao wana kwashako. Mnaifahamu kwashako? Kwashako yani afya inakuwa ya mgogoro. Umewahi kuishi na katoto kenye kwashako? Nikisema hivyo huwezi kujibu. Umewahi kukaona katoto kenye kwashako? Hiyo itakuwa swali rahisi kidogo. Umewahi kukaona tutoto kwashako tusumbufu kweli? Tusumbufu hasa. Lakini hata kakisumbu unasema kosa sio lako. Afya. Hasa vijana ambao hawana afya ya kiroho wanakwashako ndio wanatambulisha kanisa kwamba hiyo kanisa liko kiroho au sio ya kiroho. Lakini kundi la pili nimewaambia wengine kwamba kundi la pili ambalo linatambulisha kanisa kama la kiroho au sio la kiroho ni familia, ndoa za wanandoa walioko hapo kanisani. Ukiona tundoa tumejaa migogoro, tundoa tumeshikiliwa. Kule kwetu kuna wale wazee tunawaita wazee wa mtaa, huku wanaitwaje? Ni wazee wa mtaa. Sasa zamani tulikuwa tunaita mabarozi wa nyumba kumi. Sasa hivi wanasema wazee wa mtaa wa pale street. Si wengine nilipita mahali Kenya wanaita machifu sijui manini ma. Watu ambao ndio wanasuluhisha makesi hapo hapo mtaani. Sasa fikiria ndoa ya Mkristo imeshikiliwa na chifu, imeshikiliwa na mzee wa mtaa. Yaani wakati wote ni ugomvi. Maana wakati mwingine wanaogopa kuja kwa pastor. Wanaogopa. Sasa ukiona tundoa tumejaa vita, magomvi na vurugu, unajiuliza maswali, hawa watu neno limewasaidia kiasi gani? Kwa sababu kazi ya mahubiri na mafundisho tunayofundisha hapa, tunataka ya kutengeneze ili ufae katika familia ambako unatoka. Ndio maana hapa niko na kichwa kinasema tunakutengeneza ili uzae matunda yatakayoliwa na makundi manne. Uzae matunda yatakayoliwa na makundi mangapi? Manne. Uzae nini? Matunda. Kwa sababu mimi ninachokijua hivi, mti unapozaa matunda ni mti unakula matunda au watu wanaozunguka mti ndio wanakula matunda? Nani anayekula matunda, mti au watu wanaozunguka? Kwa hiyo kumbe matunda yako mema walaji ni sisi. Amen. Ndio maana ukisoma Injili ya Mathayo, anaweza katuwekea kijana wetu Injili ya Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 16 mpaka 20. Tutasoma mistari michache tu. Injili ya Mathayo, yes, 7:26 mpaka 20, unaweza ukaandika wewe hivyo. Sasa ile mistari inasema hivi, maana safari hii tutasoma Kiswahili, maana nyie mmezoea Kiingereza, si mnajidai nyie ni second UK, mnajidai wa Amerika, wa nani, wa Uingereza. Anasema mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Alafu asema vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda Mazuri, na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Alafu anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Alafu anasema kila mti usiozaa matunda mazuri hufanya nini? Hukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Amen. Vivyo hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Ngoja tuishi hapo. Sasa lengo la mafundisho haya ni kitu gani? Lengo la mafundisho haya, sisi ni kama hapa, ni kama wakulima, tunaulima moyo wako, tunaupalilia moyo wako, tunauwekea mbolea moyo wako. Lakini malengo tunayoyalenga ni kwamba utuzalie matunda ambayo sisi walaji tutayafaidi. Nilikuwa nawaambia wengine huko maneno magumu kidogo. Nikasema, unajua watu wengi wanafikiri tunapokuhubiria mahubiri yote haya hapa, tunakuhubiri ili ukafike mbinguni, si ndio? Si ndio mtazamo wako? Kwamba wananihubiria ili niende wapi? Mbinguni. Sawa, hujakosea. Lakini ngoja tukwambie ukweli ambao inawezekana wachungaji hawakwambii. Ngoja mimi nikwambie ukweli. Projekti ya kupeleka watu mbinguni ni ya Yesu. Ni projekti ya nani? Alisema naenda kwa Baba kufanya nini? Kuandalia makao. Halafu nikitoka huko nitarudi nije nifanyeje? Niwachukue. Sasa si tumehusika wapi? Sisi tumehusika kukuandalia makao. Tutahusika na fare ya wewe kwenda mbinguni. Sasa mwambie jirani yako, project ya wewe kwenda mbinguni ni ya Yesu. Amen. Kwa hiyo tunapokufundisha, sawa, ni kweli tunasaidia project ya nani? Ya Yesu, ili akija akukute uko sawa. Lakini ndani ya haya tunayoyafanya tuko na mambo mawili: kumsaidia Yesu project yake ambayo sisi haituhusu, kwa sababu hatukiamua kwamba siendi mbinguni, is okay? Na ameshasema ambao hawatataka na wapeleka jehanamu. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Lakini hapa kuna vitu viwili sisi hasa ya kwetu ambayo ndio tunapambana nayo. Ndio maana siku moja nikasema, ukisoma Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapofanyaje? Anapotubu, anapookoka, mbinguni wanafanyaje? Wanafurahi. Lakini mimi siku moja nikawa na tafakari hayo maandiko. Sasa kama mbinguni wanafurahi mtu mmoja anapotubu, lakini swali, kwa nini wanafurahi? Alikuwa anawasumbua kwa kiasi gani? Kwa sababu mbingu ziko juu na Mungu aliweka ofisi yake mahali ambapo hatuwezi kwenda hovyo hovyo. Unajua Mungu angeweka ofisi duniani, kwanza wewe na mimi tusingefika. Mageti, yaani visa ya kwenda kumuona, tungesumbuliwa. Lakini ameweka mahali pa asili, ukitaka kuingia ni kwa imani, kwa maombi ya imani. Sasa mbinguni wanafurahi kwamba wewe umeokoka, lakini tuulizane maswali. Uliwahi kuwasumbua? Uliwahi kwenda mbinguni? Uliokuwa unawasumbua ni nani? Hivi nani wanapaswa kucelebrate wewe ukiwa born again? Mbingu au sisi? Sisi ndio ulikuwa unatusumbua. Sisi ndio ulikuwa unatutesa. Niliwahi kufundisha siku moja somo moja hapo Santon nafikiri. Tulikuwa na title inasema nina safari ndefu na wewe usinisumbue. Ndio ilikuwa title ya mahubiri. Nina safari ndefu na wewe usifanye nini? Usinisumbue, kwa sababu nikikuangalia sio wakufa leo. Hebu mwangalie jirani yako. Unafikiri ana mpango kuondoka wiki ijayo au mwezi? Sasa hebu niambie, kama atakuwa msumbufu, tutasumbuana naye kwa miaka mingapi?
Ndio maana tunasema tukihubiri Injili ukaokoka, ukaamua kubadilika, ukaamua kuacha dhambi, furaha yetu sisi ni kwamba yule msumbufu ameokoka, hatatusumbua tena. Kwa ndio maana kama ni kucelebrate, sisi ndio tunapaswa kucelebrate sana, kwa sababu uliyekuwa unatutesa umeokoka. Amen. Unanisikia? Hebu niambie, kama tulikuwa tunaabudu na mtu hapa anaiba sadaka, mwizi wa nini? Wako wezi kanisani wa sadaka. Mchungaji ananiangalia. Wako wanazipiga mpaka zinaitika abe. Wanazipiga. Na ukiwaangalia sura hawafanani na wizi wa sadaka. Mnaanzisha tu miradi. Kuna kanisa moja walianzisha mradi mpaka mradi ulikufa. Wameuiba mpaka mradi ukafa. Hata wale maodita wanakuja kukagua, wanauliza hapa kulikuwa na hela, ilienda wapi? Achana na hiyo, ngoja tuendelee huku. Mpaka kamradi kakafa. Tena mradi wenyewe uliokufa mpaka unajiuliza unakufaje? Walianzisha biashara ya kisima kuuzia watu maji. Maji ni ya Mungu, yanatoka pale chini, yanapanda hapa, mnawauzia watu. Huu mradi unakufaje? Watu wakara paka hayo mafuta ya kuvuta maji. Alafu ukiwa kanisani, haleluya nyingi, wana speak tongues, mpaka unajiuliza hii tongues ni ya Holy Spirit au wameicreate wao wenyewe ili kujificha tusione wizi wao. Unajua kanisani kuna majitu ni majasiri. Majasiri kabisa. Linaweza kutoka kuzini alafu ana speak tongues. Ameiba alafu anajiona yuko sawa. Sasa hebu niambie pastor, huyu ambaye anaiba sadaka akiokoka, mbingu wa celebrate au sisi ambao tulikuwa tunaibiwa? Mbingu wana celebrate, aliwahi kuwaibia sadaka? Amen. Fikiria ulikuwa na kakijana kakrokodailo, kakrokodi kanakula mabinti zetu hapa kanisani. Tu binti tunajitahidi kukemea shetani, kumbe shetani mwingine yuko hapa na miguu miwili anatusumbua tusichana. Ametutesa, anakaahidi aka nitakuoa. Serious? Nitakuoa. Kweli kabisa. Okay, sawa. Kabinti kanaaminishwa, kanafungua madirisha na mageti. Akimalizana na haka amehamia kengine. Amehamia kengine. Maana hatujulikani, maana anatusemesha kisiri kama uchawi. Ndio maana niliwaambia siku moja mabinti, kwa usalama wenu, kijana kisema nataka nikuoe, muulize mara tatu. Kwa jina la Mungu Baba, umesemaje? Nataka nikuoe. Kwa jina la Mungu Mwana, nataka nikuoe. Kwa jina la Roho, kwa Mungu Roho Mtakatifu, nataka nikuoe. Serious? Sawa. Mwambie na mimi nimekubali. Tegea ile siku ya ibada. Kabla ya ibada, si pastor unachelewa kidogo wakati wanaimba imba. Mwambie kijana, mchungaji anakuita kule juu. Akitoka nje na wewe unafuata, mnapanda wote kangazi. Mkifika pale juu, pastor anamuuliza, kuna shida gani? Ambia hapana mama, nimekuja tu kumshukuru Mungu, ametenda muujiza. Nilikuwa namuomba Bwana anipe Bwana ambaye atanioa aliye serious, Mungu amemleta. Kwa hiyo nikaona uchumba sio uchawi, utuombee ili uchumba wetu uendelee vizuri. Alafu ukimaliza kutuombea leo, wakati unatoa announcement, uweke na hilo kwamba muujiza umetendeka. Vijana wetu wameianza safari ya uchumba, tuwaombee. Tupite mbele utuombee, ili kama kuna wengine alikuwa anawasumbua wajue application. Oh no, kama ni tapeli utamuona tu huko kwenye chumba cha mchungaji huko ameanza, umefanya haraka. Mwambie haraka, nilikuuliza mara ngapi? Mara tatu kwa majina matakatifu. Ulisema ndio. Sasa nimefanya haraka gani?
Kwani ulitaka kunichezea? Mwambie mimi nimeokoka, sichezewi. Yesu ni Bwana, najali maisha yangu ya utakatifu. Kama ulikuwa krokodailo uende. Mimi siwezi kwenda kuendelea na mamba mula watu, kwa sababu tu mamba, nilikuwa nawaambia watu, mamba akiwa kwenye maji unaweza ukafikia amejazwa Roho Mtakatifu. Mamba alivyo mpole akiwa kwenye maji, anageuza macho pale juu ni kama anasema haleluya. Paka unasema huyu ndio wanasema nakulaga watu huyu. Jamani, wanamuonea. Mbona mtaratibu? Sogea sasa. Atakavyo kugawanya hutajua. Hutajua umeliwa saa ngapi. Ndivyo tulivyo na tuvijana ambato ni hatari kanisani, kanakaa kama kapendwa sana mpaka unajisogeza. We kijana, binti, huyo ni mamba. Sasa hebu niambie, ukiwa na tumamba kanisani hivi usalama wa mabinti zetu ukoje? Alafu ikatokea injili ikahubiriwa, huyu krokodili akaokoka. Wanaopaswa kushangilia ni mbinguni au sisi? Ni sisi, kwamba mula mabinti amefanyaje? Ameokoka. Mabinti zetu wataolewa, hata waharibia, hata wapa mimba na kuwakataa, hata wafanya washindwe kusoma, atawaacha maendeleo yao ya kiroho yaendelee, maana msumbufu mamba ameokoka. Kwani Paulo alipookoka si wanafunzi walipata ahueni? Maana kabla hajaokoka, wakati anaitwa Sauli, alikuwa anawakamata na wapeleka wapi? Magerezani. Mpaka wengine akina Stefano walipigwa mawe mbele yake. Yeye ndo alikuwa kiongozi. Alikuwa anaomba na barua za wakubwa ili akamate kanisa, alitese, afanye nini. Alipookoka kanisa likawa salama, kwa sababu msumbufu naye amekuwa sehemu ya kanisa, sehemu ya kuhubiri, sehemu ya kuanzisha makanisa. Makanisa yakaanzishwa mengi kwa sababu aliyekuwa anayafanya yasikue, yasiendelee, Yesu amembadilisha. Amen. Hebu niambie, kama kuna kabinti ni kajini material kapo kanisani, hawa vijana wa kiume watafanya maendeleo? Kabinti ambako yani sio wife material, ni kajini material, kana sakama pesa za vijana. Unajua kuna vijana tunawaona hawaendelei, sio kwamba hawafanyi kazi. Wamefungua maduka yamekufa, wamefanya hiki kimekufa. Ndio maana mimi niliwashauri wale mnaofuatia mitandaoni, niliwaambia kijana wa kiume, kama kichwa chako kina virus, unaona kabisa kichwa chako kina virus ya wanawake, usifungue duka kuuza vitu vya wanawake. Uza mbao, uza mawe, uza simenti na machuma, ili wakija hapo kwa duka lako wanalembwa macho kama wanakufa kesho, muulize unataka simenti? Ah, we napeleka wapi? Oh, unataka mbao? Hey, hapana mimi sijengi. Nenda kwa amani. Lakini kichwa chako ni kibovu, unauza mawigi, unauza sijui nini za nani, unauza viatu, sijui vitu gani, wataondoka navyo vyote. Hawa watu hawana huruma, hawana huruma kabisa. Hawajui mwenzao umenunua. Ukitoa kitu kimoja, maana unauza vingine 10 free, kwa sababu kile kimoja ndio kimebeba hiyo faida. Amen. Ndio wataondoka na vyovyote. Ndio maana niwaambia hata waendesha boda boda, ukibeba wasichana chukua hela mapema. Chukua hela mapema. Anakule nipeleke wapi? Kasarani kule kiwanjani. Okay. Namba yangu ni, ingiza hela huko. Ah, nitakupa tukifika. Tumaliza na hapa. Pikipiki yangu ni nzima, iko na mafuta, haitakwama njiani. Lipa. Kwa sababu sipo kalipa mapema, umo njiani kanaanza vituko. Mkikaribiana kule Kasarani kamekukumbatia, mkikaribiana nini kamefanya. Mwisho unakafikisha Kasarani, uchukui fare, unachukua namba. Unachukua namba kwani unataka kwenda kufanya kazi Safaricom? Una register namba za watu. Chukua hela. Hii ni kwa sababu tuna trick. Hebu niambie sasa, aka kabinti kanakofirisi vijana kakiokoka, nani a celebrate?
Sisi vijana wetu watafanya malengo.